Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Itapita au itavunja. Kama unahitaji kununua biashara China, mashini za kulima kubwa kubwa au mashini ndogo za kulima ambazo zinafanya kazi kubwa. Mkihitaji mashini ya kumwagia maji mashamba, tunawakaribisha nyinyi wote katika www.nitunda.com. Tutafurahi sana kuhudumia.
Karibu mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, tunapatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, mjini Uvira. Langu jina naitwa Rajabu Kilozo na leo tuko maeneo ya RUNINGU, fasi ambapo wanaitwa Kashatu. Na tumeletwa huku na association ambayo inaitwa Fire kwa lengo la kupana msaada, na wametumwa na vijana ambao wanaishi Marekani, umoja wa Fulero na Wanyindu ambao wanaishi Marekani, sehemu ambapo panaitwa Arizona. Na kati yao kuko na Boti Rale Kalembire, James Runguruka na Moise Zunguruka. James Zunguruka na Moise Zunguruka. Hao ni wakuu wa hiyo kundi ambao wametoa msaada kwa kupitia association ya Fire, na watapana msaada wa mama 33, na wakiwemo wote ni wazee na wajane. Usitoke kando TV yako kwa kujua mengi. Asante na karibu.
Bamawe twabalamsa myazi inyo mikage. Reka tubaheze pole mwe mukashagire Mashuba ne Mulenge. Twaje kujibabona twatumwa nitu. Twatuma n'abana binywa baliri ahandu bamubuzi wa Arizona i America, bakava kumukashagira imashuba ne Mulenge. Hari siku mutalonga kira bagaji ba balolayo kubanga baheza kiri byokulya. Basi banai kumanya kidogo kubaliri batali bandu bingi nabo buguma bumuhamagalo buguma bw'Abafuliru n'Abanyindu n'Abavira abarambiri yo munda ibo bugumwa buyimangiri n'omushosi muhamagalo nabo tikalembiri nejikumu mwiji muliri n'abana bitu baguma omuliri Museveni Zunguruka n'omuliri Nguza James n'abandi bingi. Basi banai kumanya banata ku bakwirire kuja mutandula babone omukashagira saga bwe balira gihala twetwo banatutumaga bo twenga magulu gabo. Babaletera nga veri zinga zinga z'omunyu ndabye bwenene byo bagweti ngo bagakumanya bali bosha bakashagire Mulenge ne Mashuba batanga hasho kubagaramia mukuba itali serikali wale itali leta kwira kidogo balonga everi y'omunyu mugagiyakira n'omutima muguma munagende mwagula omunyu ya mukashatu munagende ilunga mweshogo n'ebijumbu n'ebindi sawa kongwa. Nijiku baja babayandika amazina tugahamagala amazina.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Kama Rushimbana yenandi wehe hano haliri Julienne Kiriamu wehe haliri Fatuma Angeline haliri Marta Labani haliri Nastorina naka kera yuvo koko nani Nastorina wehe haliri Mapenzi Muko Mkongomani haliri Buloze Nangoko haliri Nezia Matias haliri Manepa na Majuruka haliho haliri Sikitu Kyala Sikitu Kyala ali hai? Haliri Tumaini Vumilia. Nandi mukizitaba. Genda genda. Haliri Nyota Kanywesa.
Nyota.
Nyota Kanywesa ali hai? Haliri Kiza Nombe. Wehe. Haliri Ruzabeti Nihasha. Haliri Furahisha Kimanuka. Haliri Anorina Kina Maoko. Haliri Sherina Nombe. Haliri Tumaini Nabulaya. Nabulia. Aliho. Haliri Uzia Matisho. Haliriho. Haliri Karahusi Nanoro. Ali hai? Ngizi mubona ali hai? Kota mwitaba. Haliri Njerina Kituza. Msi. Haliri Mukerina Runyabagu. Haliri Ngineri Tulizo. Haliri Bungala kama Kengereza. Ha? Haliri Anastasia Bungala. Haliri Ndonia Kamangungano. Haliri Vumilia Karangirwa. Ha? Nandi Ali hai?
Kurangirwa.
Ko uyo taija koko basi tutagaheza. Nanga uwa utaija koko. Haliri Zawadi Rehema. Haliri Rusi Namvura. Hatagira omuntu kweta amazina gabiri. Uli hano nani kisu utaija naija tutagaheza tugamusingulira lagaji yabira yenene sawa. Ariko ndaye tugaheza ngutwalira fulani. Mwanyuvwa? Kamwanyuvwa? Koko kwa magambo gaigwasiri. Iyo envelope baada kumugende mugigule umunyu tafadhali. Koko kuyabo bana benyu badeta. Kongwa mwana kutwa bigira imbere ya chef weno village hano hakashatu abona kisibi agabona kisibi bagamuheza na kisubi gweti. Tuwagenda kandi kusoma kisi zina liguma liguma nagenda umbaheza. Sawa kongwa. Nandu tayandikwa nali hano. Hai mwahuluka. Wanagwana kila bayandika. Muli banga? Muli babiri. Nyandikirago mazina wa. Yandikirago mazina gabo bandu babiri hano. Genda babayandike halira. Yabiri zino karatasi mutwale halira babayandike.
Mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, kama unavyosikia, na tunataka tuingie kwa sehemu ya pili ya kupana mabahasha, na hao ambao unaona hapa ni wakimbizi ambao wamekimbia vita maeneo ya Mlenge na Mashuba, na wanataka waite jina wa mtu moja moja na aje apokee bahasha yake kwa na pesa ambazo wamepewa ni pesa za kununua chumvi, na ni wajene ambao wako maeneo ya USA na wanaitwa kwa jina la Arizona, na kati yao kuna Naboti Kalembire na kuna James Zunguruka, kuna Moize Zunguruka, na ndio vijana ambao wamejitolea Kwa kutaka kupatia wamama ambao wamekimbia vita kutoka kutoa msaada kwa wamama ambao wamekimbia vita maeneo ya Mashuba na Mulenge, na kuna wengine ni kundi wa vijana wanaishi Marekani.
Tuendelea. Rusi mbo twagendaga hano kuheza bamawe bitu abalioke Mashuba ne Mulenge kulya munyu gwabo babatumira. Kisi mundu agagupokera twangasima ko kagendi gosholera kisi agagosholera yene nanagule kisi byagagula koko tali ngu munyehege byabaga tangazo mugentangaza mwaona kututanga ene batanga eneza bandu bosha bandu bali bingi abashobaga yandikwa aliko go higulera kidogo yaboneka yokugula omunyu gwenda ogipokere onagenda igula omunyu wala kisio gagula ibe siri yawe koko kongwa haliko tuwasima hanyuma lya yaha mubanini kushukuru abo bandu bakola yuko mukuba bali bandu bagumana bwenene. Kongwa twatondera kusoma gano mazina g'abamawe hano kisi mundu akayabirage bigomu ibyo bigozi byage bibiri by'omunyu. Hano hali Rusi Namvura. Kongwa. Namvura wangamo wagenda ngahalira tuwashwekwe wamagala. Hano hali Zawadi Rehema. Ndonia Mvugano. Nasema Vumilia Kurangirwa.
Kurangirwa.
Chonga. Nastasia Bungala. Wehe. Ngereza. Ngineri Tulizo. Deja. Mukizirenga hano bana bana.
Wewe nyuma kidogo.
Mukerina Runyabagu. Mukerina Runyabagu. Okay. Njerina Kituza. Karausi Nanoro. Neema Rushibana. Rusimbana. Julienne Kiriamo. Fatuma Angeline. Nastorina Nakaparari. Nanepa Namajuruka. Sikitu Kyala. Tumaini Vumilia. Nyota Kanywesa. Kiza Nombe. Ruzabeti Nihasha. Furahisha Kimanuka.
Wewe uli nani?
Wewe nani?
Ya mamako. Elizabeth ali ni mamako.
Nenda mimi. Nyere wao.
Tulia, tulia. Tulia galuka.
Furahisha Kimanuka. Anorina Kina Mahoko.
Anorina.
Anorina Kina Mahoko.
Kariho.
Sherina Nombe.
Wanampatia
Tumaini Nabulaya Nabulya. Ndakola Nabulaya. Tumaini Ruzabeti. Tumaini Ruzabeti. Huzia Matisho.
Uzia.
Ange nabo babiri ya kutuongeza
Rukundo Katarina. Nzimire Nakangu. Mapenzi Vumilia. Janine Nakaka. Chunga. Na Munezero. Mugatuchunga kidogo. Ngawabura tena.
Zira maitwale. Anya maitwale.
Zino zosi kera wazihinduka.
Temumale bara maitwale ditu kamenya kusobanura.
Marta Labani.
Chunga kufate juu apare kuona.
Na Mapenzi Mkongomani. Buloze Nangoko.
Buloze Nangoko.
Wama walisoma kweli.
Nezia.
Nezia Matias.
Naye
Twada kwali bamawa batalonga kyanya kyo kuhika, haliko batuma bagala babo baije babayabirire ibyo bigozi bibiri by'omunyu. Kona koko mugababona ya tugabahamagala amazina baije babayabirire ebyo bigozi by'omunyu. Hano tuhamagala Tumaini Vumilia. Hano tuhamagala Nyota Kanywesa. Tuhamagala Ruzabeti Nihasha. Tuhamagala Furahisha Kimanuka. Hano tuhamagala Anorina Kina Mahoko.
Atahika.
Sawa.
Wike point d'interrogation. Wike point d'interrogation mosere bangaji kulenga mo.
Nani?
Wikane pwe kuli lizina lyagaluka. Lizina lyagaluka. Ulya gundi wagaluka.
Uhi?
Uno ntama nani atamaji yabili.
Nani? Mzuri. Baba mzuri wosi ni baji familia ya.
Genda tuwabatumira. Uzia Matisho.
Linda tuone. Twamagala Rukundo Katarina. Nzimire Nakangu. Mapenzi Vumilia.
Sama. Ngera muhamagara.
Bungala Kiingereza.
Ugazihisa.
Mweza. Ndonia ngu Mvugano.
Alongo kumserviro
Huyu Ndonia wake tutamu.
Twaloka.
Nina unanga zamala kila mwana. Tampiro pesa mala. Kayo muhamagala
Chunga.
Elizabeth.
Aliyotozihamagala Sikitu.
Kitanga.
Aliyotoservir. Ani kulisi chunga.
Tena. Sikitu. Sikitu Kyala.
Tukana shibanu mfosha kandabala bwana. Kera omwezo. Kera no kera.
Ule na story na kama na story na
Yera
yera.
Mashi. Basi
Nango kutumwezi ngemo. Kosha nango kuyo tumwezi ngemo. Nangoko loza nangoko mkosha.
Loza nangoko yo. Uloza.
Buloze.
Mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, kama unavyoona, haya ndio majina ambao watu 33 ambao wamepewa msaada na vijana ambao wako Marekani maeneo ya Arizona, na tutaendelea kuwahojiana nao maswali mawili matatu kufuatana na ndogo ambao wamepewa na vijana ambao wako Marekani wanajisikiaje, na labda kuna mengine mahitaji ambao wanaweza kaomba kwa vijana hao ambao wamewapa hii msaada.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.
Mpenzi mtazamaji, nadhani umeona mwanzo mpaka mwisho msaada ambao umetumwa na vijana ambao wanaishi Marekani, Umoja wa Wafulero na Wanyindu, wakishirikiana na Association ya Fire. Na mbele yenu unaona ni watu ambao wameshapewa msaada na watajieleza kwa mengi zaidi shukrani yao, na labda kuna wengine matatizo ambao wanaweza wakasema. Na jambo mama, kutagi msingo.
Msingo.
Tuli sawa?
Tuli sawa.
Wehe wayuva wiki wayuva unasikia haya kufuatana na msaada ambao umepewa?
Twasima bwenene. Mungu agenderere kubatabala, banagenderere no kutukengera mwino ngorane tuliri mohe. Twasima bwenene. Mungu abagashanire.
Labda hakuna ingine mahitaji yenyewe muko nayo maeneo kule?
Bagenderere kututabala naho tuli mungorane tukatahire nekaya. Ili Mungu angatutabala nyine nitu tunabona uburenganzira bwo kutaha. Bagenderere no kutukengera tuli muhalingayo.
Na jina lako kwanza unaitwa nani?
Zawadi Rehema.
Asante sana, nashukuru. Na Ikaya Na huko fasi gani?
Marungu. Marungu kumurambi.
Huko Mulenge ama?
Nili Mulenge Kishagala.
Sawa sawa, Kongwa. Turina na gundi. Teishe mashi nani? Jambo jambo.
Jambo kaka.
Unaitwa nani?
Nyehe ndo ni Mvugano.
Na unajisikia kufuatana na msaada ambao umepewa na vijana wako ambao wanaishi Marekani?
Basima kukulikirana nabo bana bitu abatuziriyo munda mu bihugo by'embuga, bagira bwija bwo batukengera. Tutakola musalira ngu nasi bakatuyubagira. Haliko bo batukengera bagira bwija, Mungu abatabale na bagenderere kutukengera aho tuliri hali hakayu, bagenderere kutukengera amasomo gano gafunguka mashi batukengerera abana nabo basome bwija.
Na we ni umoja wao ambao wamekimbia vita?
Eh.
Na sasa hivi uko sehemu gani kwenye ulikimbia vita, Mlenge ama Shuba?
Niliri Mulenge.
Na labda kule kuna matatizo gani ambayo ingine magumu sana ambayo unaweza ukaomba wakifanyikiwa kwa neema ya Mungu wawasaidie vingine?
Nga bangafanyikiwa batutabale okusomesa balumula babo, nabo bakahikeho nabo bahisiri. Nekya kabiri batutabale tutaziyeza tukigweti shali.
Na wewe ni mjane?
Ne nili mjane.
Na umeachiwa na watoto wangapi?
Nigwete abana munana.
Na mume wako ameshafariki na miaka mingapi?
Aligwete miaka 40.
Acha tuseme pole kwanza. Labda mzee na vijana ambao mnaishi Marekani, umoja wa Wafulero na Wanyindu, mmesikia mama ni mjane na kuna mahitaji mengi ambayo amesema, na kwa moyo wenu labda Mungu akiwabariki tena mje mwasaidie. Na labda mama, nilitaka ni uwaombee hata Mungu kidogo, hata dakika mbili tatu, Mungu awabariki kule, ila mahitaji yako yasikilike tena.
Nanga kabisa bagenderere, tumugenderere kubahunira. Mungu akizibatabala abaheza obushobozi bw'okutugwasa mu makuba goshi tuliri mohe.
Kongwa. Asante, tunashukuru. Mtazamaji wa Kibenge TV, ni mama ambaye amejieleza. Nadhani kaka Naboti na James na Moise mmemsikia mama huyu ambaye amejieleza kwa mengi, na hatutamalizia kabla hatujaongea na mkurugenzi wa Association ya Fire ambao wamedhaminiwa na umoja wa Wafulero na Wanyindu ambao wako huko Marekani maeneo ya Arizona, na ajieleze mengi na tusikie mengi. Asante.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.
Mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, nilikwambia kama tutaongea na wengi, na hawa ndio ambao wamepewa msaada, na tuko na mwingine mama naye anaweza kajieleza. Jambo mama.
Jambo.
Jina ukiziuzwa nandi?
Nimbuziwa kuzina lya Marita. Tuli hala twabula kisi ko tugagira, tukagenda kisi munda tukatibitira ebindu byosi byanamala ebirugu twanasiga twajanda emirondo twanajanda kakumukana ivwe na nyumba zikatuhirira ndahinduka huluka mohe tukakisitibita lwa katano mugoroba ibitakere byambia tuduga bikola butambiri tundahindu tukahulukana na munda tukatibitira twanagendi gwana rumwena mwingi twanagendi gwana ndabo bushobozi ko tukanapondekana, ariko twabasimira wenene twalonge dolari 25 izo tukazikoresa nera hanyingi no kumuheza imigisha yo kugendereza ibindi. Mugenderere mutatuyibagire ng'abazazi benyu ku butabazi mwatutabala olusiku lwa zene. Twashukuru kabisa ndako nangadeta ubusime nigweki hano neimazire. Mugenderere na muheze imigisha ng'abazazi kuko naheza.
Jambo.
Uizi Kiswahili ama ugateta mu Kifuliru?
Yote tu mimi nazisema.
Labda ungesema mu Kiswahili sababu kuna wengine ni umoja wa vijana ambao wanaishi Marekani, kuna Wafulero, kuna na Wanyindu hemo. Labda unaweza ukasema hata Kiswahili kwa sababu Wanyindu nao wakusikie vizuri labda. Jambo kwanza.
Jambo sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Esther Mapenzi.
Labda kwa msaada ambao umepewa na umoja wa Wafulero na Wanyindu ambao wanaishi Marekani maeneo ya Arizona, unaweza ukatoa moyo wa shukrani waje?
Ndiyo, na mimi nashukuru sana, na mimi nashukuru sana, mimi nimependa sana. Niko na jukumu za mingi sana, nilishukuru sana kwa venye mlifanya bakaka na baba. Mungu awasaidie sana, mimi nilishukuru sana. Kwa sababu mie niko mmoja wenye tulikimbia kule yulu kumilima. Hivi tunateseka mpulene na magonjwa. Tulikimbia fasi ya jua ya mingi sana. Tunateseka sana baba, tunakosa chakula, matunzo. Tukiingia mahopitali tunakosa wa kututoamo juu ya kuhangaika na jua. Kwa saa hizi mlifanya bie sana na tena tulishukuru sana. Saa tulisikia kama mtatumia hii msaada na tuko mateso ya hivi, tunakosa chakula, tunakuwa saa mayatima na wajane tusiojiweza. Baba, tulishukuru sana. Mkiendelea kufanya hivi, mtakuwa mlifanya mzuri. Asante sana.
Na tufanye kama vile usutwa, nimeona mmepewa bahasha, na ndani ya bahasha mmepewa pesa ngapi ngapi?
Tulipewa dolari 50 na madolari 25.
Yaani $25.
Ndiyo.
Na labda kwa matatizo ambayo unayo, unaweza kuomba nini tena huu umoja wa Fulero na Wanyindu ambao wako Marekani wawasaidie ingine nini kama uzito ambao uko nao?
Uzito yenye niko nayo ni magonjwa na kukosa chakula. Wakitusaidia, manake wakitusaidia franga tunaweza churuza, tunakuwa tunapata vile tutakula.
Na wewe una watoto wangapi?
Mie niko na watoto 4 na mlezi, manake ni watu 7.
Na maeneo ambapo umekimbia vita, kuna vitu ambavyo umeokoa ndani ya nyumba ama umeacha vitu vyote ndani ya nyumba?
Hakuna hata na kitu kimoja, tulitokaka tu na nguo yenye tunavala tu, hakuna kingine kitu, manguo, chakula, vitu vya mnyumba vyote vililungulaka.
Na kama vile vita umekimbilia maeneo gani, sehemu ambapo upo sasa hivi?
Hake nilikimbiliaka Sange.
Na Sange ambapo unakaa ni kwa nani? Umepewa hifadhi tu ama kuna mtu ambaye umekimbilia huko?
Tulikimbiaka tu mwinchi zenye hatujui tu, ni kukimbia tu. Pale hatuna ndugu, hatuna kitu yoyote, ni kukimbia tu juu ya vita.
Na sasa hivi Sange, kama umekimbia vita, Sange ni sehemu ambapo hauzoei, haujui maisha pale. Na sasa hivi yaani familia inahudumiwa aje, nafasi kwenye uzoei?
Na njo mateso sasa ya nguvu sana, juu ni jua ya mingi, magonjwa malaria, yetu takula ni tatizo, kuishi ni shida. Maana kila kitu hatuna kabisa, kukula ni tatizo, njo vile.
Na nikumbushe tena jina, uniseme unaitwa nani?
Jina mimi naitwa Esther Mapenzi.
Na mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, nadhani ndugu zetu ambao mko Marekani ni umoja wa Fulero na Wanyindu kama vile wakiwemo wamesimamiwa na Naboti James Moize. Nadhani umemsikia dada yetu Esteri kwa mengi ambayo amejieleza. Nadhani Mungu atawabariki na muendelee kuwajulia hali, sababu ni familia yenu, msiwatupi kama vile umewakumbuka leo, kesho ama kesho yake muendelee kuwakumbuka. Na tuna mwingine mama naye anaweza kajieleza kama mawili matatu. Jambo, musingo.
Musingo baba.
Kutagi?
Nanga sawa.
We ukizibuzwa nandi?
Nizibuzwa kwizina lya Nezia Tantine.
Nezia Tantine. Unajisikia aje kwa msaada ambao umepewa na vijana ambao wako Marekani?
Nanga ngu kundi ko niyuvwiti, nivuchi busime bwingi bwingi bwenene. Bwingi kubona ko yaba bandu bitu balira munda kubanga tukengera ikyanya tukatibita tutazindilonga kiri n'omusaada haliko kubulizene twajibona twajivwa ko batuwamagala ko tujiyabira izi dolari 25 nazisimira bwenene. Mungu abagashanire kuyibi bagochi bagakola bagenderere bagendere batatuleke n'ubundi tukiri mushida nga yubwenene.
Na we sehemu ambapo umetoka umekimbia vita, sasa hivi wewe uko unaishi fasi gani?
Munda nyenga shage Marungu na natibitira ibulaga munda niriri iyo mundi ibulaga niriri ndaye mwene witu. Ndaye mwene witu liriyo ngwechi ngalya kushida nimugabulira abana kushida ngende ngalimya abana baboniria.
Na una watoto wangapi?
Nichi abana 10.
Na una mme?
Hapana.
Uko mjane yani? Na mahitaji kule ya watoto ambao uko nao unaishi nao aje, na wakati ambapo umekimbia sio nafasi yenu, unaishi aje? Unahudumia watoto aje?
Bohe mukubagabulira nimugenda ngaloza aliko kyena ngaisimira mohe banda bali kubasomesa na nikeniri kubala abana bani bangasoma aliko ihali nilimo batangashobola kusoma aliko bagenderere nukundabala banzomekeze bohe ngayukukera bangirira kuni yiji batagaleka nikuzomekeza abana.
Ugweti bana banga?
Nigweti abana 10.
10. Na wangapi wanasoma na wengine na wangapi wengine wasomi?
Muyabo boshi bana bashatu naho bana babiri naho batangagenda ku masomo aliko abana ba munana boshi guli wa ku masomo.
Na kama navyojua hapa inakuwa ni wakati wa kufungua masomo, umeshawatayarishia kuna daftari, uniform ambayo umeshawanunulia?
Ndaho nanga kisasa ndaho ngabakwisa abo nibambeza yongola ngaloza nga babiri naho bagende ku masomo.
Sasa tufanye hivi, James na Moize na Naboti wako na kutazama pale. Sema msaada ambao unataka wakusaidie kwa watoto wa saba, kwa watoto nane ambao hawasomi, wako wanasoma sababu hawajanunulia makaye, uniforme na nini. Sema hata neno mbili tatu ndio pale wakuone uwaambie.
Byo ngababwira Ni balole alira. Banzomekeza bana. Nigwechi umwana ugagenda ku university. Uyo mwana boheye nabahezaye. Nabahezaye bamuzomekeze. Ngweti ugundi ulili ku segonderi. Yabo bana nabahezaye. Nabo bandi bali ku masomo gashihirira nga ihanganaga ni balimize, ariko yabo bana nabaheza bo bame baihangana na kandi bagire kuo kubagira banzomekeza abana.
Kongwa bwenene.
Nasima bwenene kabisa, nasima banzomekeza abana ndalyo lindi liko nga bachibaga ndangiza hano bambwine na kandi banyishe ikyo nabahuna nabanzomekeza abana nilya kabiri kusezina ni bakambaga malira bimwane babe babagwanira
bo. Bagenderera munda Bulaya. Sawa, wewe he. Daga koko. Uombe hata dakika kamoya, umuombee Moize, James na wengine na kundi yao wafanyikiwe kule kwa msaada ambao wamekupa.
Mungu amugashanire Museveni na Nguza Na bandi boshi ngisa bagwatini iki kikundi kyabo.
na bandi.
Mungu abagashanire, bagenderere, liko nga bashwamupokera mu kazi ka balimo, bashwamupokera 50, bapokera 100. Mukuba nani kuli 100 nani batakinyibagira, bangengera ku 50. Mungu abagashanire kwibyo. Amen.
Kongwa bwenene, kongwa bwenene. Mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, nadhani umesikia ni kina mama na unaona wanacheka na wanafurahi, na naweza nikasema kwa vijana ambao wako Marekani, wako nje ya nchi, Australia, wapi, wawe na moyo wa huruma, waangalie kwa vijana ambao wengine wamefanya, sababu wamepata ndoa kusema watumie vibaya, wanywe pombe, wafanye nini, lakini wamesema wasaidizane na familia zao na uwe mfano kwa mwingine. Na sasa hivi tunataka tuongee na chef ambaye wa hapa Runingu, wa hapa Kashatuna, anaweza kajieleza amejisikiaje kuona tumefanya hii tamasha hapa kwake, na labda naye kuna mengi naye anaweza kajieleza. Jambo mzee.
Jambo sana.
Labda kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Petro Ngwasi. Mimi ni mkuu wa jiji hili la Kashatu.
Na wewe kama mkuu wa jiji la Kashatu umejisikiaje kwa kuona wakaaji wa Mashuba na nani wanakia fanyia distribution hapa, wanakia pokelea hapa kwako kwenye kijiji, kwenye village yako?
Kwa kweli nimesikia furaha sana kwa kuona wa vijana wetu ambao wanaishi Marekani, ambao wamesikia hii jukumu ya kusema que wasaidie watu wao. Vraiment nimejisikia sana kufurahishwa sana na ile moyo ambao wako nayo vraiment. Mungu nadhani atawazidishia na atawaendeleshea, watapata zaidi, na makazi zote ambazo wako wanafanya kule, Mungu awe pamoja nao. Kwa hii msaada ambao wamesaidia hawa wamama ambao wamekutwa na shida za vita, wamama kutoka Marungu, wamama kutoka Kitoga na nafasi zingine ambao wanaishi Mashuba na Mulenge. Vraiment kwa kweli wamefanya vizuri sana. Nimeona jinsi wamama wamepokea msaada na nimeona walikuwa, wakati walifika hapa walikuwa na huzuni, lakini wamerudia na furaha. Wamerudia na furaha, wamerudia na cheko kabisa. Ile Mungu naye, hata mbinguni naye Mungu ameona ya kwamba ni mambo ya mzuri sana. Asante sana, waendelee kabisa.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho, pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.
Mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, nimekuambia tutakuwa na mkurugenzi wa Association ya Fire, naye anaweza kajieleza mengi. Jambo.
Jambo bwana mtangazaji.
Labda kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Mhubiri Rukumuza Ecclesiaste. Mimi ni mratibu wa shirika ambalo linaitwa Faith in Action, Fire en sigle.
Labda wewe kwa msaada ambao umetoa kwa watu wajane ambao ni 33, umejisikia aje kwanza?
Kwa msaada huu si mimi ambaye nimeutoa, lakini kuna kundi la watu fulani, vijana wetu wa baba zetu ambao wanaishi Arizona, Amerika, ambao walikaa pamoja kwa kufikiria Tutafanya nini kwa ajili ya kusaidia wamama zetu wajane na wale wasiojiweza ambao walikimbilia Mashuba, Mulenge, kutoka Kitoga, kutoka Marungu, kutoka Kaololo. Basi vijana hao wakajikusanya wakasema tufanye kidogo kidogo ili tuone tutafikisha hata saki ngapi za chumvi tuwasukumie wamama zetu ambao waliteseka kupitia vita. Na kwa kweli wakasema hiyo msaada kupitia wao wataisukuma kwenye shirika la Fire, kupitia viongozi wa Fire ili wawafikishie hao wamama hiyo msaada. Na ndio maana umetuona hapa na hiyo msaada, si sisi ambao tumeutoa, lakini ni wale vijana ambao wanaishi Amerika ambao wanasimamiwa na Naboti Kalembiri. Ni kundi la watu wengi, wakina James Museveni Zunguruka, wakina Nguza Moize na wengine tu wengi ambao siwezi kutaja majina hapa. Lakini wakati tumefikishiwa hiyo envelope ya kupelekea hao wamama tumesikia furaha sana.
Na labda unaweza kutoa ushauri kwa watu ambao wanapewa, wanapata labda udhamini wa kupewa vitu wafikishiane na wanafanya vurugu vurugu, wanatumia njia zingine, labda unaweza kutoa shauri gani?
Ndeza leta shauri wala onyo kwa wenzetu ambao wanapewa pesa na wale watu ambao wanajitolea kwa kusaidia watu wengine, na kisha zile pesa wala ile msaada sifikie walengwa. Kwa kweli naleta shauri wala onyo kwenyu, mkipewa kitu kama na hicho na msikifikishe mahali ambako kinapoelekea, mmefanya makosa kabisa. Shauri ni kwamba unapopata msaada wa kufikishia mtu mwingine ufikishe kwa usalama.
Na wewe ni kama vile association yako na inakuwa ni mara ngapi inafanya activities za hivi?
Si mara kwanza, kuna ingine Buguma Fuliru ya Amerika yote ambayo tena ilitushirikisha sisi Fire na Lubunga lwa Bafuliru hapa Uvira, tukapelekea tena msaada watu ambao walikimbia Bibokoboko, walikimbia sehemu za Fizi wakakimbilia Baraka, tuliwafikishia tena msaada. Yaani wale watu wanatuaminia sisi shirika la Faith in Action, ndio maana wanapitishia msaada wao kwetu na sisi na tunaufikisha kwa usalama.
Na labda kwa wote mmewapatia hiyo dola 25 ama kuna wengine ambao mmeshusha?
Kwa kweli wote wamepokea hiyo msaada wa dola 25 wala katika mafra Kongole 50,000. Walisema walikuwa na shauku ya kupokeza hata watu wengi, lakini kuonekana ile uwezo ambao walipata kwanza, ndio maana walipata hiyo uwezo ya dola 25 kwa kila mlengwa, na ndio maana uliona hao wamama hapa wenyewe walishuhudia kwamba walipokea msaada wa dola 25.
Na kati yao hapa nimeona ongezeka walikuwa wapo list, na labda unaweza ukaomba kwa wengine umoja wa Wafuliru ambao uko huko na hao ambao wametuma msaada, na umesikia wewe kama chifu umesikia malalamiko yao ambao wamelalamika hapa, unaweza ukaomba nini tena kwa wakurugenzi wako ambao wamekupa hii udhamini?
Sana, tunashukuru sana. Ndio, wakati tulikuwa hapa kuna wengine ambao walisikia kwamba wenzao wameorozeshwa huko milimani, huko Mashuba, wao hawakukua. Nao wakajipa moyo tu wakuje, labda watakapomaliza kupokeza wenzao labda nao watapata ile angalau kidogo. Kwa kweli katika zile envelope tulikuwa na baki na hata na 10,000 10,000 mifuko, tukawagabulia wengine wawili nao wakaenda na nunua hata kigozi moja ya chumvi, lakini hawakuwa naandikiwa, lakini kupitia roho nzuri ambayo tulifanya nao wakaenda na cheka. Basi kwa wadhamini wetu tunataka kuambia kwamba watu ni wengi sana ambao wana majukumu, wana matatizo mengi ya njaa, ya mavazi, walilunguliwa na manyumba, maisha ni mabaya sana. Mungu wetu ambaye aliwasaidia kwa hii kidogo ambao mliwapatia, aendelee kuwasaidia ili mtafute tena na msiishie hapo. Mtafute tena sababu walengwa ni wengi na ambao wako katika majukumu ni wengi, ili siku nyingine mara hawa mupate hata ya kupokeza hata watu 100.
Labda kwa neno lako la mwisho kwa watu ambao wanakutazama wa Kibenge TV, unaweza ukawaambia?
Kwa kweli ndugu zetu wa Kibenge TV tunawashukuru sababu tuliwaita kwamba twende tusaidiane kwa hii kazi. Hamkukataa, mkakuja haraka kabisa. Tuliwashukuru kwa hiyo. Na siku nyingine ambayo tutakayokuwa na hatua kama na hii, mpate kutusikiliza na kutusindikiza ili tufanye ili kongamano pamoja. Pia hapa nasindikizwa Na shefu wangu wala president wa SEA iko hapa, anaitwa kwa jina la Mundukwage John Yauli, nasindikizwa na mwenye iko chargé na programme anaitwa kwa jina la Msabire. Sisi wote tuko hapa na unaona tuko katika uniforme za Fire. Mtaweza kusogelea hapa hata watazame kabisa.
Watazamaji wa Kibenge TV watazame. Labda na ofisi yenu inapatikana wapi kwa sasa hivi?
Ofisi yetu inapatikana katika kata la Songo pale kudepoto, ndo kwenye ofisi yetu iko. Ukitaka kutafuta, ukifika pale hata utaona kuko pharmacie Jonafar, atakuonesha ofisi iko zile sehemu pale.
Asante sana. Labda angejitambulisha naye kama kwa majina.
Asante sana. Kwa majina naitwa John Mundukwage. Mimi ni president wa SEA katika hili shirika letu la Fife in Action.
Umejisikia aje kwa kupata hii huduma ya kuja kupokeza wajane?
Kwa kweli tunasema asante sana kwa wenzetu ambao wako Marekani au wenye waliunda hii groupe ya Obuguma, wa wale watoto wote ambao wametoka huko Afrika, Wanyindu, Wabembe, Wafulero. Kwa kweli tunawashukuru sana kuona wametuma hii msaada ya kuwapatia hao wajane ambao wanapatikana hao huku milimani Mulenge, Mashuba, na wale wengine ambao hawajiwezi, tunaona maisha yao iko chini sana. Vraiment tunawashukuru sana na waendelee na hiyo moyo ya vile.
Na nikizani wewe kama mkurugenzi umewaona watu wako ambao umewapokeza, umeona kama vile nini na nini ambao wamekosa, wamekosewa labda, na unaweza ukaomba hiyo hitaji tena kwa Waguma Wafulero ambao wamefanya hii hatua, waendelee kufanya ingine hatua?
Ndiyo, kwa kweli hii hatua ambayo wamefanya ni nzuri sana, na tunaweza furahi ingine siku waongezee zaidi, kwa sababu wamesema kwamba vitu vyote vya mnyumba vimeungua, hawana manguo, machungu, masahani. Kwa kupata chakula ni vigumu sana kwao. Tunaweza penda ingine tu wajikaze sana, Mungu akiwabariki, wakifanyikiwa waongezee na waongeze nombre ya hao watu ambao tumepatia msaada leo.
Na kwa nini mmechukua tu watu ambao wamekimbia vita maeneo ya huko nani Mashuba na nani na Bijombo?
Tulikuwa tuna objectif ya kukamata tu wajane, na ndo lengo ya kupana hii msaada ni kwa wajane tu. Tuliona sa watu wangapi tu hivi wenye hawajiwezi, lakini hii msaada ni kwa wale wajane.
Tunashukuru kwa muda wako.
Asante.
Labda ningefika kwa upande mwingine. Jambo kaka.
Jambo, jambo bwana journaliste.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina mimi ni Msabire Bukere Justin.
Na wewe ni kama nani kwenye association ya Fire?
Mie kwa hii association yetu Fife in Action, mie njo mu chargé na programme. Na mie njo nilikuwa mu terrain kuévaluer wale wajane, wale walengwa. Na sasa nawaza bananiona hata na fimbo, njo ningali nashuka natoka mu terrain na mchoko mingi.
Na wewe njo ulikuwa kwa mu terrain ukaona wajane, ulijua mahitaji mengi yao na umeona maisha yao, na kufuatana na ndugu ambao wamepewa na kundi ambalo wa vijana wanaishi Marekani, unaona nini ingine zaidi sana unaweza ukaomba kwa vijana waendelee kuwafanyizia wamama zetu hao?
Vraiment nilikuwa sur terrain, niliona shida ni nyingi, watu wanaishi mu conditions za mbaya. Vraiment watu hawajiwezi, hawana kitu. Uko nafika mnyumba nalomba hata maji, wanakosa kikombe. Banaleta kisahani kimoya kia catégorie sijui catégorie gani, njo wanakupatilia mo maji ya kunywa. Na ni wengi sana par rapport na hii nombre yenye tuli assister leo. En tout cas ni wengi sana, mahitaji zingali. Ila ndaweza walomba tu wenzetu wenye kuwa huko Marekani, ile umoja wa vijana wa kutoka huku Afrika, mkiwemo Wafuleru, Wanyindu, Wabembe na wengine. En tout cas wazidi wakaze ceinture kabisa, wazidi kutafuta ili waangalie gisi watasaidia hawa wenzetu huko ambao wahamiaji wa vita.
Tunashukuru kwa muda wako.
Asante sana.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho, pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa
Kibenge TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, nadhani ulikuwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Tulikuwa maeneo ya Lemera, fasi ambapo banapaita Kashatu.
Soko ya Kashatu ndo hapa, na tumekuja hapa na association ambayo inaitwa Fire kwa udhamini wa Umoja wa Wafulero, Wanyindu, Wabembe ambao wanaishi Marekani, maeneo ya Arizona. Na umeona walikuja na nusu ndogo yao wakitaka kupana msaada kwa waveve, wajane ambao wanaishi maeneo ambao wamekimbia vita ya Mashuba na Mulenge. Na umeona mwanzo mpaka mwisho, na hii ndo mwisho. Na usitoke kando ya TV yako, ukitaka kujua mengi piga namba ziko chini ya screen yako. Usikose kusubscribe, kulike na kucomment na kushare. Asante, kwa heri na bye.
Itapita au itavunja. Kama unahitaji kununua biashara China, mashini za kulima kubwa kubwa au mashini ndogo za kulima ambazo zinafanya kazi kubwa. Mkihitaji mashini ya kumwagia maji mashamba, tunawakaribisha nyinyi wote katika www.nitunda.com. Tutafurahi sana kukuhudumia.